Nashukuru ndugu zangu, leo tumeitana rasmi baada ya kupata waraka wa kutoka huko ngazi za juu. Mnakumbuka zoezi hili la Lulanzi Matunda tangia muda mrefu sana. Tulianza kukaa vikao kwenye ule mkorosho, ungesema mengi yaliyofanyika pale, lakini hatimaye baada ya kufuatilia mwanzo mwisho, leo wananchi wangu wa Lulanzi Matunda, nadhani ni wakati sasa wa kupata ile ni furaha. Kama kuna kajogoo, kambuzi, kanini, kama ruksa, naweza mkafanya sherehe kwamba kusherehekea baada ya kukaa roho kiganjani.
Maalum kwa wananchi wa Lulanzi Matunda kwa uvumilivu, umoja na nguvu za kusukuma hadi hili swala limefikia leo mwisho. Tujipongeze wananchi wa Lulanzi Matunda kwa kweli. La pili, naomba wananchi wa Lulanzi Matunda tuangalie mbali zaidi ya hapa tulipo. Hii 50,000 ilishachangishwa na watu wengine upande wa pili kule, navikumbuka vizuri sana. Na tangazo lile baadhi ya sisi wa huku tukalipia halmashauri 50,000. Baadaye tukastopishwa kwamba msilipe kwa sababu eneo hili lina mgogoro. Na wale ambao walitaka pesa zao zirudishwe waliambiwa waende ofisi ya serikali ya mtaa warudishiwe pesa zao. Kuna baadhi walirudishiwa, kuna baadhi hawakwenda wakiwa na matumaini kwamba iko siku hili zoezi litafanyika. Sasa tulikuwa tunaomba tu tuelekezwe kama ile 50 tuliochanga ambayo hatukurudishiwa kwa lengo hili la madhumuni ya sasa hivi, je, tuchange tena au zile zile tuonyeshe tu risiti?
Waziri amesema ni 150,000 urasimishaji, lakini urasimishaji huu hauwezi kufanyika bila kuandaa mpango. Kumbukeni maeneo yameendelezwa tayari, kwa hiyo huwezi ukafika ukaanza kuyapima wakati hujui huyu kaendeleza vipi. Kwa hiyo 50,000 inayotakiwa ni kwamba kila mwenye eneo tutapita kwenye eneo lake, ataonyesha mipaka yake, tutachukua ramani ya eneo jinsi lilivyo ili tukalipangie tuweze kujua, je, kila mtu ana access ya kufika kwake, yani ana njia.